Nenda ntambua leo. We Zinga! Zinga! Umesikia sauti wa nyamaza eh? Anko Zinga!
Oho. Swaiba.
Hata aibu uoni wewe.
Nini sasa?
Yaani wazidi kunona tuna pesa zangu. Haya wewe uko hivyo, wewe mkeo yuko vipi?
Sasa hayo makosa.
Sasa leo usiponipa hela zangu naenda naye huyu.
Ndugu yangu, sasa wewe ukitaka kujua mimi wa rangi gani, guse mke wangu.
Njoo huku nje, mbona ongea huko huko jikoni?
Naja, mimi rijali, mimi rijali.
Njoo.
Haya, nishashuka wasemaje?
Nataka pesa zangu.
Pesa si nimekwambia usubirie nitakulipa.
Lakini mbona tufanyana hivyo eh? Yaani uamini eh? Uamini eh?
Niamini nini?
Nenda naye mkeo leo.
Wewe hebu tulia huko. Tulia huko. Na nina ngumi kama Tyson mikaa huko. Usitafute matatizo wewe.
Wewe utaniacha na kesho jela wewe.
Usitafute. Utarudi mwenyewe huko, lakini si kwa mke wangu.
Nenda naye huyu.
Subutu. We!
Simu yaita hiyo.
Mke wangu akishika hii simu akiingia huko Instagram basi aka silent. Ni vibration nini? Halo. Baba. Mwana kwa kwanza huyo. Hapa nyumbani twashukuru baba, tuko vizuri. So dakta kabisa mwanangu. Ile baba. Zile pesa baba uliomtumia mamako sikuramba hata dala. Na mimi je babako na mambo mengine. Sasa za leo zitumie kwangu. Zitumie kwangu za leo. Asante baba. Sante baba, sante mwanangu. Baba. Asante baba. Haya. Haya baba.
Ha, kuzaa raha eh?
Sana.
Nitaacha family plan hizi.
Tayari.
Ebu.
Kitu. Nakwambia kitu baba.
Ebu.
Corona.
Corona.
Shika baba.
Ebu.
Soma mwenyewe hapo. Soma mwenyewe naoma mimi leo. Ona Yesu. Umeziona? Kuzaa bwana nakufundisha raha. Wewe fanya family plan hivyo hivyo shauri hiyo. Wataka nini? Mwangalie.
Amekutatiza mwanao huyu.
Anatatiza nini?
Pesa amekutumia kweli lakini za zamani.
Na zamani.
Shika simu yako hii.
Ataka radhi huyo.
Ehe, mme wangu, mmesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu. Hizo pesa zimeingia pasu kwa pasu.
Tatizo mke wangu wewe ukisikia pesa wasameka hapo. Hizi pesa zimeingia.
Kuzaa si kunya. Upo. Nimemzaa mwenyewe miezi 9 hapo. Hey, pasu kwa pasu hela zimeingia hizo.
Sasa wewe una miezi 9 hapa na mimi miaka yote huku.
Mimi ndio nishakwambia tutagawa tu hizo.
Sasa mke wangu pesa zimeingia kweli, lakini sasa bwana Bushuti asema za bandia humo.
Wataka kuleta ujanja. Hapa nakuona wataka kuleta ujanja.
Si ujanja.
Za zamani kivipi?
Bwana Bushuti mweleze wewe huyo.
Hizo pesa za zamani, na kama hamwamini songeni hapa ngwambie maneno.
Haya, twende.
Hizo pesa ziwe original. Songeni.
Sema.
Wewe shemegi, kama umesoma somo hebu nenda kwenye pesa menu.
Hai, M-Pesa menu.
Ingia hapo. Ushaingia hapo kwenye send money hapo.
Huyu alifanya benki huyo.
Hai, kwenye send money.
Yasemaje hapo?
Yasema enter phone number.
Aswa!
Hapo nataka namba ya Safaricom.
Hii sasa namba Safaricom ya customer care.
Bwana huyu.
Andika 07
07
93
93
96
96
90, alafu andika 20 mwisho.
90 20.
Piga okay.
Haka namba ya pikipiki nini?
Ya customer care siku hizi wako na namba ndefu kweli.
Okay. Hiyo okay.
Ushapiga okay, yasemaje hapo?
Enter amount
Aswa, huyu napenda hivi ushemeji. Andika 2000.
Hizo ni 2000.
2 0 0 0. Haya.
Piga okay, yasemaje?
Peleka, peleka ziregeshe.
Okay.
Yasemaje?
Enter pin number.
Sasa hiyo siri yenu hiyo. Pia mimi nisijue hiyo. Taratibu tena muwe makini hapo Sije mkalaumu kwa sema nimeiba pesa.
Kwani mke wangu bwana mpaka hujui pini hujui leo hii na pesa toa wewe.
Taratibu hapo.
Tayari.
Tayari Irushe, piga okay iende hiyo. Pesa zarudi sasa hivi za original.
Atuandikie na message nikuambia kwamba turegesheni.
Haya, hiyo.
Ishakwenda hiyo. Tusikizie message sasa.
Tusikize. Shaleta jina hapo bila shaka.
Mbona na bwana Bushuti?
Haya, imekuwaje? Mbona jina la kwako wewe?
Kaka.
Mbona jina la kwako wewe?
Hiyo ndio dawa ya deni.
Kaka.
Tume roho yangu.
Shandaza na njaa.
Haya, mbaki salama.
Nilikwambia wewe.
Kaka kweli majuto ni mjukuu.
Leo majuto ni mjomba.
Mtume roho yangu.
Haya, mbaki salama.
Sasa umeyaona?
Haya bwana mwerevu ndiwe.
Umeona kila siku kazi kukopa. Kazi kukopa kila siku. Umeona sasa taarifa yake?
Wewe unajua nisikope kwa nini?
Umeona? Ulikopa kwa nini?
Wewe sisi unisumbua oh, kuna dera la corona, kuna dera la corona, nikakununua dera hilo. Alafu sasa nenda huko. Mimi na hasira zangu tena. Huko shamba pia sendi tena.
Yaani nampigia sasa hivi mwenyewe namwambia yani.